Pointi namba 2. Utambulisho wako hautokani na maoni ya watu. Utambulisho wako hautokani na maoni ya watu. Yaani watu si wetu wanatoa maoni ndio uweze kutambulika. Kile Mungu alichokupangia kwako kukifanya ndicho kitakachotambulisha. Ile nguvu Mungu aliyoweka ndani yako ndio kazi ulionazo ndio zitakazokutambulisha. Wangapi wananielewa? Kila unachokifanya ndicho kitakachokutambulisha. Yaani hapa sawa sawa na sasa hivi wewe ni mcheza mpira mzuri tu, lakini hauingii ground, hautatambulika. Ni sasa na hapo unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri tu, si ndio? Lakini umekaa tu, wanasema jamani watu waje hapa kuimba, wewe umekaa. Nani atakutambua? Nani atakutambua? Kama hao waliokuja watu wa tafasiri hao. Endapo wasingekuja hapa sisi tungewatambua? Tungewaona ni watu tu ambao tunakutana nao barabarani, ambao unamsalimia tu mambo na yeye anaitikia poa. Kumbe ana uwezo wa kusema kufanya yale mambo kama nzuri sana, si ndio? Nzuri, si ndio? Nzuri. Hii ni maana yake ni nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Point yetu namba 2 inasemaje? Utambulisho wako hautokani na nini? Na maoni ya watu. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9. Lazima ujipambanue. Leo tunajipambanua.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9 unasema, bali ninyi ni mzao mteule.
Sikiliza, bali ninyi ni mzao. Yaani hayo maandiko yanatuambia bali sisi ni uzao nini?
Mteule.
Mteule.
Ukuhani wa kifalme.
Ukuhani wa kifalme.
Taifa takatifu.
Taifa takatifu.
Watu wa milki ya Mungu.
Watu wa milki ya Mungu. Niishie hapo hapo, ishie hapo. Watu wa milki ya Mungu. Bali ninyi ni mzao mteule. Wewe umeteuliwa na Bwana. Wewe ni mzao mteule. Yaani kuwepo tu duniani hapo umeteuliwa wewe kuwepo. Afu anakuambia ni milki. Ni milki. Yaani nisome vizuri. Anasema hivi, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki.